Siku ya jana tarehe 5 mwezi wa 6 tulikuwa na ajali katika jiji letu la Mbeya na jumla wahanga walikuwa ni 34, na katika hao 13 waliletwa hapa wakiwa tayari wameshafariki na 21 waliletwa kama wagonjwa. Na katika hao sasa sita katika wale 21 walioletwa kama wagonjwa, wawili walifariki wakati matibabu yanaendelea, ambapo sasa kufanya idadi ya waliofariki kuwa 15, 13 jumlisha hawa wawili. Lakini wale 19 sasa waliobakia kuendelea na matibabu, sita waliruhusiwa na 13 walilazwa. Na katika waliolazwa sasa 10 ni wanaume na watatu ni wanawake. Lakini pia wale walioruhusiwa watano ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Kama nilivyosema, waliofariki ni 15 jumla, 10 ni wanaume na watano ni wanawake. Na katika hao sasa wote waliofariki, wanne pekee ndio bado hawajatambulika, lakini hawa wengine wameshatambuliwa na ndugu zao. Lakini pia katika hawa ambao wamelazwa kuna watatu wako chumba cha uangalizi maalum kwa maana ya ICU, na katika hawa ambao wamelazwa tuna mwanaume mmoja ambaye bado hajatambulika, yuko wodi ya kawaida, na mwanamke mmoja ambaye pia hajatambulika, yuko ICU. Unaweza ukashangaa huyu mwanaume yuko wodi ya kawaida afu hajatambulika kwa nini? Ni kwa sababu katika athari alizozipata amepata ile hali ya utasema shida kwenye kichwa, kwa hiyo hajitambui, kwa maana hawezi lakini sio kwamba hali yake ni mbaya, ila ni kitu ambacho huwa kinatokea, mtu anapoteza ile kujua yuko wapi, ni nani, alafu taratibu anaendelea kupata nafuu. Lakini wengine wote matibabu yanaendelea, na tunapenda kwa kweli kuwashukuru sana kwanza wananchi ambao walitusaidia kule kuwakusanya na kuwaleta, lakini pia watumishi wenzetu ambao walifanya kazi kubwa sana na sisi tukishirikiana nao katika kuwapokea na kuwahudumia, na mpaka sasa ukipita wodini unakuta wanaendelea na matibabu. Kwa tunashukuru sana.
Kwa majina yangu naitwa Onesmo Richard Mwaihuti. Nilikuwa nimetoka Tunduma, nilikuwa na huduma huko, nilikuwa nafundisha kwaya. Sasa jana ndo nilikuwa na safari ya kurudi nyumbani, maana nyumbani mimi ni Kyela. Lakini kwa bahati nzuri siku ile hata kinachoendelea nikajikuta tu niko hospitalini, ndo nimejitambua niko hospitalini sasa. Kwa hata situation iliyoendelea pale, jinsi ajali ilivyotokea sijaelewa chochote. Nimekuwa kujitambua tu niko hospitalini mpaka sasa hivi.
Pengine safari yenu ilikuwaje kutoka mlikoanza mpaka mnakuja kufika eneo la tukio?
Ilikuanza ilikuwa vizuri. Ilikuanza ilikuwa vizuri, ila tu kuanzia pale kwenye milima ya Mbalizi pale kupandisha pale ndo kwa na mipishano ya magari mengi mengi, japokuwa tulikuwa salama. Hivyo tulipofika huku mbele nafikiri ndo gari kapata ajali, mimi nikawa sijitambui kabisa. Nimekuja kujitambua niko hospitalini. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Ndio.
Hali ya huduma na kwako ikoje mpaka umefika?
Hali ya huduma ni nzuri kabisa. Wamenifanyia vizuri kwa sababu mguu walidhania kama umevunjika, lakini wameuangalia wamesema uko vizuri. Kwa hiyo ni issue tu ya kuufungua, ndio. Na kichwani huku nimepigwa ile skani ya kichwa, lakini bado majibu kidogo, ila amesema naendelea vizuri.
Nimeshtukia tu nikiwa nimeletwa hapa hospitalini. Tulikuwa tumepanda Costa jana, tukiwa tunasafiri kwenda Tukuyu msibani. Ndio.
Pengine ilikuwaje?
Kwa ilivyotokea ndo sijajua kwamba ilitokeaje hiyo ajali. Nijitukia tu nipo hospitalini hapa.
Pengine safari yenu ilikuwaje kutoka Tunduma mpaka mnafika eneo la lilipotokea?
Ilikuwa salama tu. Ila tulivyofika eneo la tukio ndo sikujua kilichoendelea ni nini.
Pengine wewe labda ni madhara gani ulikuwa umepata labda?
Mimi nimechubuka ni mguuni tu hapa na mkono hapa basi. Ndo na maumivu ya kichwa, lakini saizi najisikia vizuri.
Pengine kuna wenzio uliokuwa nao, pengine umepata taarifa zao wako wapi? Au ulikuwa peke yako?
Nilikuwa na mama yangu mzazi, ndo sijajua mpaka saizi kwamba atakuwa mzima au ikoje.
Anaitwa nani mama?
Anaitwa Masa Andulile Kaliambesho.
Pengine namna gani wamewahudumia sasa kutoka mmefika eneo hili kama
Wametuhudumia vizuri sana mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Pole.
Jambo la kumshukuru Mungu. Nawashukuru na manesi pia na wauguzi wote.
Asante.
Amina.
Kumbushe jina.
Be?
Jina lako tukumbushe.
Jina Sofia Eleton Kamwela.